Basi imemshukuru, basi imempendeza Mungu Injili, imempendeza Mungu Injili ya Yesu Kristo ihubiriwe mahali hapa. Na kabla Injili ihubiriwe, ni vyema tuamini, tuombe, neno liendelee sawa na mapenzi yake Mungu.
Tunakushukuru Mungu muumbaji wa vitu vyote, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Zaidi yako Mungu hakuna mwingine wa kuabudiwa isipokuwa ni wewe. Upewe sifa Bwana, uinuliwe kwa wema wako mtakatifu. Asante kwa neema hii Bwana umetupatia mfalme, tuje mahali hapa Bwana. Tafadhali tunashuka chini Mungu ili wewe ukainuliwe kupitia tu kwa jina la mwanao Yesu Kristo. Tunaomba ukazungumze na nafsi hizi Bwana, sawa sawa na jinsi mapenzi yako yanavyotaka Bwana. Wacha mapenzi yako yakatimie Bwana katika nafsi za watu hawa Bwana. Wacha mapenzi yako yakatimie duniani kama yalivyotimia mbinguni Bwana. Na katika jina la Yesu Kristo, jina lililo kuu kuliko majina yote, tumeomba na kuamini.
Amen. Kitabu ni Wakolosai, Wakolosai 1, Wakolosai 1 mstari wake ukiwa ni wa 16.
Kitabu ni Wakolosai 1 mstari wake wa 16.
Hata sijui amenipotelea vipi, mimi simuelewi kamili.
Wakolosai 1 mstari wake wa 16. Kwake yeye vitu vyote vilivyoko mbinguni.
Mungu anasema kwake yeye, Mungu anasema kwake Yesu Kristo
Vitu vyote vilivyoko mbinguni,
vitu vyote. Mungu anasema kwake Yesu Kristo vitu vyote vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi viliumbwa,
na juu ya nchi viliumbwa, vitu vinavyoonekana
vitu vinavyoonekana na vitu visivyoonekana.
na visivyoonekana.
Mungu anasema vitu vyote ambavyo viko mbinguni na vitu ambavyo viko duniani, vya kuonekana na vile ambavyo havionekani, viliumbwa kupitia Yesu Kristo. Na kwa sababu ya Yesu Kristo. Rejelea tena tafadhali, kuna kitu hujaelewa nani? Wewe. Rejelea tena tafadhali.
Wakolosai 1 mstari wa 16.
Wakolosai 1 mstari wake ni wa 16.
Kwake yeye vitu vyote vilivyoko mbinguni,
Mungu anasema kwake Yesu Kristo
vitu vyote vilivyoko mbinguni
vitu vyote vilivyo mbinguni na juu ya nchi, vitu vyote vya mbinguni na vile ambavyo viko juu ya nchi viliumbwa,
na juu ya nchi viliumbwa, vinavyoonekana na visivyoonekana,
vinavyoonekana na visivyoonekana,
viwe ni viti vya enzi au falme,
viwe ni viti vya enzi ama falme,
au wenye mamlaka au watawala,
au wenye mamlaka au watawala.
Vitu vyote viliumbwa
Watawala, vitu vyote viliumbwa vitu vyote viliumbwa na Yesu Kristo na kwa ajili, elewa, vitu vyote viliumbwa kupitia Yesu Kristo na kwa ajili ya Yesu Kristo.
na yeye na kwa ajili yake.
Vitu vyote viliumbwa kwa Yesu Kristo na kwa ajili ya Yesu Kristo. Vitu vyote viliumbwa, vitu vyote viliumbwa, vitu vyote viliumbwa kupitia Yesu Kristo na kwa sababu ya Yesu Kristo. Mungu anasema uliumbwa kupitia Yesu na kwa sababu ya Yesu. Kama si sababu ya Yesu, Mungu angekuumba na angeniumba. Inafaa umpe Yesu maisha yako. Inafaa umtumikie Yesu Kristo kiasi gani? Kuna kitu ambacho hujaelewa. Uliumbwa kupitia Yesu na uliumbwa kwa sababu ya Yesu. Kwa sababu gani uko hapa? Kwa sababu gani uliumbwa? Uliumbwa kwa sababu ya Yesu Kristo. Mungu anasema Mslamu nani wewe?
Mwislamu aliumbwa kupitia Yesu na aliumbwa kwa sababu ya Yesu. Mwislamu, Mwindi akiumbwa anaumbwa kwa Yesu na kwa sababu ya Yesu. Mpagan, Mkristo, Rastafaria, uliumbwa kwa Yesu na kwa sababu ya Yesu. Kwa sababu ya Yesu. Bahari inaumbwa kupitia neno. Kwa nini bahari inaumbwa? Kwa sababu ya Yesu. Bahari mtukuze Yesu. Ndege wa angani wanaumbwa. Kwa nini wanaumbwa? Wanaumbwaje? Kupitia Yesu, kwa sababu ya Yesu. Kila ndege ameumbwa kwa sababu ya Yesu Kristo. Anafaa ampe utukufu Yesu Kristo. Sembuse mimi na wewe. Waishiaje? Wampa Yesu utukufu ama wajipatia wewe mwenyewe utukufu kwa kuishi maisha machafu? Rejelea tena tafadhali Wakolosai. Kwa nini watu waliumbwa? Uliumbwa kupitia Yesu na kwa sababu ya Yesu. Kwa sababu ya Yesu. Wakolosai 1 mstari wa 2, samani, Wakolosai 2:16.
Kitabu ni cha Wakolosai 1 mstari wake wa 16.
Wakolosai 1 mstari wake ni wa 16.
Wakolosai 1 mstari wa 16.
Wakolosai 1:16.
Kwake yeye vitu vyote vilivyoko mbinguni
Mungu anasema kwake Yesu Kristo, kwake Yesu Kristo vitu vyote vilivyo mbinguni
na juu ya nchi viliumbwa,
na juu ya nchi viliumbwa,
vitu vinavyoonekana
vitu ambavyo vinaonekana, vitu ambavyo havionekani.
na visivyoonekana, viwe ni viti vya enzi au falme
Kiti cha enzi kiliumbwa kupitia Yesu na kwa sababu ya Yesu Kristo. Viwe ni viti vya enzi
au falme
ama falme ama wenye mamlaka ama watawala,
au wenye mamlaka au watawala. Vitu vyote viliumbwa na yeye.
vitu vyote viliumbwa na yeye.
Vitu vyote viliumbwa na yeye
Vitu vyote viliumbwa na yeye
na kwa ajili yake.
kwa ajili. Elewa mstari wa mwisho. Vitu vyote viliumbwa kupitia Yesu na kwa ajili ya Yesu Kristo. Umeumbwa kupitia Yesu na kwa ajili ya Yesu Kristo. Yaani mimi nimetengezwa ili nimtumikie Yesu Kristo. Na wewe vile vile wamtumikia nani? Wamtumikia nani? Je, unampa Yesu Kristo, unampa Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo utukufu vile anavyotaka? Mungu ni Baba, Yesu Kristo ni Mwana. Mungu anamuumba mwanadamu, anamuumba mwanadamu kwa sababu ya mwanawe. Wakolosai 1:16. Umeumbwa kupitia Yesu na kwa sababu ya Yesu, si kwa sababu ya uzinzi, si kwa sababu ya mugoka, si kwa sababu ya masturbation. Haujaumbwa uangalie pornografia, haujaumbwa ulale na wanawake. Umeumbwa kwa sababu ya Yesu, kupitia Yesu Kristo. Then inafaa umtumikie nani? Wewe unakula mgoka hapo, hujaumbwa ukule mgoka. Wewe unavuta bangi, haujaumbwa uvute bangi. Mwislamu, Mkristo, Mpagan waliumbwa kwa Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa sababu ya Yesu Kristo. So kila dini inafaa ipige magoti kwa Yesu Kristo. Kama hujapiga, utapiga jehanamu. Usingoje, usingoje. Hujaumbwa, hujaumbwa utoe mimba, hujaumbwa udanganye, hujaumbwa uabudu miungu ambayo haina nguvu. Umeumbwa kupitia Yesu Kristo, kwa sababu ya Yesu Kristo. Mtumikie, mtumikie. Sijaumbwa kwa sababu ya uovu. Watu wengi wanajiishia leo. Umepoteza mwelekeo wa maisha yako. Kwa nini niliumbwa?
Kupitia nani? Kwa sababu ya nani? Jiite mkutano,
Dogo, vipi mwanangu?
jiite mkutano. Weka maisha yako chini. Uliumbwa kupitia Yesu kwa sababu. Rejelea hiyo sentensi ya mwisho tafadhali.
Vitu vyote viliumbwa na yeye,
Vitu vyote viliumbwa na yeye
kwa ajili yake.
kwa ajili. Vyote Mungu Baba aliumba. Mungu Baba aliumba vyote kupitia Yesu na kwa ajili ya Yesu. Kama si kwa ajili ya Yesu, Mungu Baba hangekuumba, hangeniumba. Yohana 1 mstari wa 10. Unaweza kuanza 1. Yohana 1 mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu na 10.
Kitabu ni cha Yohana 1 mstari wake wa kwanza.
Yohana 1 mstari wake ni wa kwanza.
Hapo mwanzo alikuwako neno,
Hapo mwanzo alikuweko neno.
huyo neno alikuwa pamoja na Mungu,
Huyo neno alikuwa pamoja na Mungu,
naye neno alikuwa Mungu.
naye neno alikuwa ni Mungu.
Tangu mwanzo huyo neno alikuwa pamoja na Mungu.
Tangu mwanzo huyo neno alikuwa pamoja na Mungu.
Mstari wa 10.
Mstari wa 10, 3.
Mstari wa 3.
Naam.
Vitu vyote viliumbwa kwa yeye,
Vitu vyote viliumbwa kwa yeye Kristo. Vitu vyote viliumbwa kwa Kristo. Kupitia Kristo vitu vyote viliumbwa, na kwa sababu ya Yesu Kristo.
wala pasipo yeye hakuna chochote kilichoumbwa.
Wala pasipo Kristo, wala pasipo Kristo, Mungu anasema hakuna chochote kile kiliumbwa. Pasipo Kristo, Mungu anasema hakuna uumbaji. Mungu Baba anasema hakuna uumbaji pasipo Kristo. Yeye anaumba kwa sababu ya mwanawe. Mungu anampenda mwanawe. Mungu anatengeza kwa sababu ya mwanawe. Sasa mstari wa 10 tafadhali.
Yohana 1 mstari wake wa 10.
Naam.
Huyo neno alikuwako ulimwenguni,
Huyo neno ambaye ni Yesu Kristo alikuwa ulimwenguni.
na ingawa ulimwengu uliumbwa kupitia kwake,
Ingawa ulimwengu uliumbwa kupitia kwa neno ambaye ni Kristo,
haukumtambua.
lakini ulimwengu haukumtambua Yesu Kristo. Ulimwengu uliumbwa kupitia Yesu Kristo, na kwa sababu ya Yesu Kristo, ulimwengu ni wewe, ulimwengu ni mimi, ulimwengu ni moyo wako. Mungu anakuita utambue kusudi la kuumbwa kwako ni kumtukuza Mungu, ni kumtukuza Yesu Kristo na kuishi maisha masafi, maisha ya utakaso, maisha ya kutoka kwa uovu, maisha ya toba na kuamini Injili na kuishi maisha masafi, maisha manyoofu. Hukuumbwa ukae kwa Adam. Mungu alikuumba kupitia Yesu na kwa sababu ya Yesu Kristo umtukuze na maisha yako. Ondoka kwa uovu, ondoka kwa dhambi. Jua kusudi la kwa nini Mungu alikuumba kupitia Yesu na kwa sababu ya Yesu Kristo. Mungu anakuita kwa toba. Kama unaishi maisha ya uzinzi, geuka. Kiri mbele za Bwana, achana nayo. Kama unaishi maisha ya ulevi, geuka. Kiri, wachana nayo. Maisha ya waganga, geuka. Mungu alimuumba mwanadamu, alimuumba mwanadamu kwa Yesu Kristo, kwa Yesu Kristo, kwa Yesu Kristo, na kwa sababu ya Yesu Kristo tuliumbwa. Mama, unamtumikia nani leo? Unamtumikia nani? Ibilisi ama kusudi la kwa nini umeumbwa? Wafilipi 2 mstari wa 10 tafadhali. Wafilipi 2 mstari wake ni wa 10.
Kitabu ni cha Wafilipi 2 mstari wake wa 10.
2:10 Wafilipi.
Ili kwa jina la Yesu
Ili kwa jina la Yesu
kila goti lipigwe,
kila goti Goti la Mwislamu lipigwe, la Mkristo lipigwe, la mpagan lipigwe, kila goti lipigwe,
Ili kwa ajili ya Yesu kila goti lipigwe,
ili kwa ajili ya Yesu, ili kwa ajili ya Yesu kila goti lipigwe,
na vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi,
na vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi,
na kila ulimi ukiri ya kwamba
na kila ulimi. Uko na ulimi? Mungu anasema kila ulimi ukiri ya kwamba
Yesu Kristo ni Bwana,
Yesu Kristo ni Bwana, na kila ulimi ukiri ya kwamba nani?
na kila ulimi ukiri ya kwamba
Kila ulimi, si ulimi ambao unaendelea kwa matusi, si ulimi ambao unawekwa vitu vichafu, hapana. Si ulimi ambao haujatengwa na dhambi ya Adam, hapana. Kila ulimi ukiri. Kabla ulimi ukiri, moyo wa umekiri. Umekiri vipi? Lazima ugeuke kutoka kwa uovu wako. Kutubu ni kugeuka kutoka kwa uovu. Kukiri Yesu Kristo ni Bwana, lazima uone alama za misumari, lazima uone mijeledi, lazima uone Yesu aliyetukuka. Umkubali kwa moyo, umkiri kwa mdomo. Kila ulimi ukiri, kila ulimi ukiri
Yesu Kristo ni Bwana
kwamba Yesu Kristo ni Bwana,
kwa utukufu wa Mungu Baba.
Bwana wa utukufu wa Mungu Baba. Ni rahisi kumkiri mwanasiasa. Mwanadamu ni mnafiki. Mwanadamu yuko tayari kumkiri mwanasiasa. Katika siasa tumeona unafiki mwingi sana. Ukipewa pesa uko tayari kwenda kupiga firimbi, uko tayari kutembea Kongo ya mzima. Ukipewa pesa uko tayari kupiga kelele mpaka sauti ishe, lakini we ni mnafiki. Kwa nini? Uliumbwa kupitia Yesu na kwa Yesu. Mara ngapi umemkiri Yesu Kristo kama Bwana? Mara ngapi umemtangaza Yesu Kristo kuanzia kwa moyo wako? Mara ngapi? Mwanasiasa umemtaja mara ngapi? Yesu Kristo umemtaja mara ngapi? Mungu anasema mwanasiasa na paradiso ya kukupeleka. Chunguza moyo wako vizuri, kila goti lipigwe na kila ulimi ukiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Heka maisha yako chini, tubu dhambi zako, geuka kutoka kwa maasi, geuka kutoka kwa uvunjaji wa amri za Mungu, kiri mbele za Bwana, waachana nayo. Uliumbwa kwa mfano wa Kristo, kwa mfano wa Mungu. Uliumbwa kupitia Yesu Kristo na kwa sababu ya Yesu Kristo. Wamwishia nani leo? Amka, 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 umtumikie, umtumikie yule ambaye ni sababu ya kuumbwa kwako. Mungu anataka toba. Yesu alimwaga damu Golgotha na kuita dhambi yako ioshwe, umtumikie. Golgotha damu ilimwagika mama, ili Yesu aumbwe ndani yako, umtumikie. Watumikia nini leo? Watumikia nani leo? Uliumbwa kwa sababu ya Yesu Kristo. Je, unamtumikia Yesu Kristo? Na kama hujampa Yesu maisha yako, kama hujampa Yesu Kristo maisha yako, maisha yako umempa nani? Umempa nani? Yesu aliyekuwa msalabani, neno la mwisho alisema imekwisha. Deni la dhambi la mwanadamu lilimalizwa msalabani. Geuka kutoka kwa dhambi, mwamini Yesu, uoshwe, utakaswe, uanze kumtumikia Bwana ambaye uliumbwa kupitia yeye na kwa sababu yake. Usipoteze muda. Naweza kuomba tafadhali.
Asante Mungu mwenye uwezo na mamlaka. Asante Bwana kwa neno lako. Asante Mungu kwa nafasi hii Mungu umetujalia tuje mahali hapa. Asante kwa kuzungumza na nafsi hizi Bwana. Tafadhali Mungu, ikiwa imekupendeza, fuatilia neno hilo ndani ya mioyo ya watu hawa Bwana, ukalifanyie kazi kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lako Bwana. Unasema vyote viliumbwa kupitia kwa Yesu Kristo na kwa ajili ya Yesu Kristo. Bwana, hatukuumbwa kwa ajili ya shughuli zetu za kawaida, bali tuliumbwa kwa ajili ya Kristo ili tumtumikie yeye Bwana. Wacha iwe hivyo kwetu, mfalme wa amani.
Wacha iwe hivyo katika maisha yetu na nafsi zetu Bwana. Tusaidie Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Mungu katurehemu na ukaturumie Bwana sawasawa na rehema zako. Kwa jina la Yesu Kristo, jina lililo kuu kuliko majina yote, tumeomba na kuamini.
Amina. Asante sana.